ZumaridiNews TV.
Zumaridi oye! Zumaridi safi! Basi naomba nimkaribishe Diana atoe shukrani zake pale Mungu alipomtendea mpaka kumfikisha hapa. Leo ananyonyesha, ilikuwa rahisi, leo ananyonyesha. Kwa hiyo nampa, namwachia kijiti ili atoe shukrani kwa ufupi, ili kusudi watu waanze kuimba, tuzisikie nyimbo ambazo ametungiwa mtoto wetu. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Amen. Nenda mkiendelea kuwahudumia watu sasa vinywaji.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe baba yetu. Atukuzwe Mungu wetu chini ya jua.
Amen.
Na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu wangu na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi. Hakika mimi amenitendea. Amenitendea kuliko nilivyoomba. Yaani nimepewa dabo. Amina. Niliomba padogo lakini akanipa kikubwa. Amina. Ninamshukuru sana. Kama ningemfahamu hapo mwanzo, leo ningekuwa naeleza mambo mengine. Lakini siku niliyokutana naye pia, kama mnakumbuka, nilikuwa na mimba Mfalme Zumaridi. Laiti ningetii au nikamsikiliza, nikaacha kutumia miemko, huenda nilikuwa bado na vile vifungo vya shetani, ningekuwa na watoto wengi. Kwa sababu nilikutana naye nikiwa na mimba ya watoto wangu mapacha. Siku ya kwanza nakutana naye natoka Dar es Salaam, aliniambia huna mimba. Ilikuwa kauli yake ya kwanza. Kiukweli nilimchukia. Aliniambia huna mimba, una msukule kwenye tumbo lako. Aliniambia hivyo. Nikasema kwa nini aniambie? Mimi ninaenda hospitali napima ultrasound nina mimba. Wanawake mnajua kama kipimo kimesema kina mimba, nani akwambie huna? Kwa hiyo hivyo niliona kwamba ni mchawi wangu namba moja kwa mara ya kwanza. Sikujibu, niligeuka. Na siku hiyo nilikuwa nimepelekwa na mama yangu kwa mara ya kwanza. Akasema njoo, na wakati huo nimepitia kweli kweli Dar es Salaam na hiyo mimba. Nilifika kwa Mfalme Zumaridi nikiwa na mimba hiyo ikiwa na miezi 6. Baada ya kuniambia hayo maneno, niliwaacha hapo na nikaondoka. Baada ya miezi miwili nikajifungua wale watoto wawili wamefariki. Na mmoja ni kiumbe cha ajabu sana. Kwa waliobahatika kushuhudia picha ya yule mtoto ambao alikuwa ni msukule, sijui kama wapo hapa. Kwa hiyo moja kwa moja kwangu mchawi wangu alikuwa ni nani? Ni Mfalme Zumaridi. Nilikuwa nikipigiwa simu na mama yangu, alikula matusi ya kila rangi. Nilimwambia nikome na huyo mchawi wako uliojiunga kutaka kututoa kafara. Mmetoa watoto wangu kafara. Kwa makasiriko makubwa sana. Lakini baada ya hapo niliendelea kupata mimba. Maana baada ya wale watoto nilifanikiwa nikapata ndoa na nikaolewa. Kuanzia hapo nilipoteza watoto 7 wakiwepo na wale wawili. Lakini nikiwa na mimba huyu Ushindi, nikasema hapana. Kila nikienda hospitali naambiwa sina mimba. Lakini siingii katika siku zangu kwamba haiwezekani kama sina mimba nini, lakini dalili za mimba zote ninazo. Na hospitali nikienda wanathibitisha ni kweli, lakini vikifanyika vipimo sifika wakati. Siku hiyo nimeenda hospitali nikiwa na hali mbaya sana, ICU. Nikawa, lakini kipindi chote kile cha zile mimba nilikuwa nafanikiwa kumuona Mfalme Zumaridi kwenye ndoto zangu. Kwa hiyo nilikuwa nazidi kupata hasira sana kwamba kwa nini anaendelea kunitokea? Kwa nini ananifuatafuata? Namwambia mama, kwa nini nikome? Nilikuwa namhudumia, nilisitisha, hakuwahi kula hata mia yangu. Baada ya hapo siku ya ICU nikamuona Mfalme Zumaridi akiniambia unaenda wapi? Ilikuwa ndio siku yangu ya mwisho na kufa hiyo siku. Akaniambia unakoenda unapajua? Nikamwambia hapana. Akaniambia basi usiende huku, rudi huku. Nikamwambia siwezi. Akaniambia unakoenda unapajua? Akarudia tena. Nikasema hapana, ila naenda huku. Akaniambia acha kiburi, nitii hata mara moja, pita rudi huku.
Nilitoka katika ile hali ambayo nilikuwepo kupungia mashine na kupumua mwenyewe, na nilishuka gorofani mpaka chini mapokezi peke yangu, nimetoa mipira yote. Lakini baada ya hapo kurudi nyumbani, niliendelea kuumwa na niliendelea kuwaona. Mimi kwenye mimba zangu nilikuwa nafanikiwa kuona watu wawili. Wakija wale lazima nijue nina mimba au wamekuja kuchukua. Kwa hiyo mawili. Wakija mara ya kwanza maana yake nina mimba. Wakija mara ya pili wanapita na ile mimba. Kwa hiyo nilipowaona usiku wake nimetoka hospitali, nilijua kabisa nina mimba. Nikaenda hospitali tena kwa mara nyingine kufanya vipimo, hakuna mimba. Ndipo nilipopiga simu huku nikasema, yani usiku nilikuwa nimeona kwamba yani naoneshwa tu kuja huku. Nikasema naomba nisome ramani. Ramani niliposoma mahali hapa nikaambiwa nina mimba, tena sio ndogo, kubwa, ila imefichwa haiwezi kuonekana. Imefichwa wapi? Itakuwa kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana katika mwili nilikuwa siwezi kuonekana. Nikaambiwa kapime. Nikaagiza boda kipimo, nikapima ikatiki. Nikasema hapana, nikaenda ultrasound nikapima ipo. Nikaambiwa ina miezi 3 na siku, ilikuwa ina miezi 2 na wiki 2. Asubuhi yake ndipo nilipata kuwa nasikia na kumuona mara nyingi Mfalme Zumaridi. Siku ya tatu ya siku ya pili yake baada ya kupima. Basi ukaidi nikaweka pembeni na nikafika mahali hapa. Nilipofika nikisema nielezee, yaani tutaeleza mpaka kesho asubuhi, lakini nilimuona Mungu na niliona makubwa nilipofika mahali hapa. Wote mnajua nafikiri historia yangu nilisimulia hapa. Kwa hiyo niliona makubwa mengi. Lakini baada ya hapo sikuwa najua, mimi najua mbinguni watu wanaenda waliokufa. Sikuwa najua kama mbinguni unaweza ukaenda tu. Lakini ndio mimi naamini ni mtu wa kwanza nilipata neema kwenda mbinguni mara nyingi kuliko watu wote waliowahi kwenda hapa. Nilipata neema hiyo. Maana yake ni nini? Wakati wangu ulifika na Mungu alinijua zaidi na alikuwa akinihitaji, alinitunza na vifo vyote na mpaka nikafika mahali hapa. Na ndio maana nikawa tofauti na wengine. Nilifanikiwa kwenda mara nyingi zaidi, lakini swali langu lilikuwa nakuja namuuliza inakuwaje? Sikuwa nategemea kama kuna siku moja nitaijua mbingu bila kuwa nimekufa. Najua mawili, nimekufa niende jehanamu au niende mbinguni, inategemea. Lakini nilipata neema, namshukuru Mfalme Zumaridi. Nililea mimba hii kwa vita kubwa, haikuwa rahisi. Ninawaambia Watanzania wote, tuko live, nyinyi mlioko hapa mnaelewa. Kuna vita mnazozijua na ambazo hamzijui. Kuna vita wanazijua chumba cha siri. Kuna vita wanazijua niliokuwa nikikaa nao ndani, lakini baba yangu anazijua zaidi. Kubwa kuliko nyinyi. Mkitolewa hapa kila mmoja alikuwa anakimbia, ila anazo. Ukijua Mungu sio mwanadamu, amebeba makubwa juu yangu. Amebeba makubwa ambayo machache na ya kawaida yalitoka mahali hapa, lakini makubwa aliyabeba juu yangu kabisa. Vita ilipigwa kutetea mimi uhai wangu na kutetea kiumbe changu nilichokuwa nacho ndani ya tumbo langu. Magonjwa yangu yaliisha yote. Nilikuwa mwanga wa presha kuu pamoja na ugonjwa wa moyo kwa miaka 9 nikitumia dawa za moyo. Hayo ndio yalikuwa matatizo yangu yakinilaza kila siku. Lakini leo nilipokanyaga hapa, miwani hakuna, macho mimi nilikuwa natumia miwani siku zote, nilivulia mahali hapa. Nafikiri mnajua nikiwa nikikanyaga hapa nilikuwa na miwani. ICU sijawahi kuingia, sijawahi kunywa tena dawa za moyo, na kila nikipimwa niliambiwa hakuna. Nilikuwa na vimba mwili mzima kwenye mimba zangu zote, lakini nyinyi ni mashahidi wa hilo, sikuvimba mimba hii. Lakini vita ilipigwa, Mfalme Zumaridi ninamshukuru, alipigana vita vyote kwa neema yake. Leo hii na mimi naitwa mama baada ya kupoteza watoto 7 duniani, wanane nimeokoa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi. Hakika amepigana watumishi vita ambazo zingetangazwa hapa kila mmoja angesema hapana, mimi napita huku. Lakini napenda kuwakumbusha kwamba Mungu sio mwanadamu.
Akikuahidi anakupa. Ila anakupaje? Kuwa tayari na roho yako. Kuwa sawasawa tu na yeye, na uwe na nia na ukweli una uhitaji na kile kitu. Mungu anakupa. Haijalishi umepoteza watoto 100, haijalishi hujawahi kubeba mimba wewe miaka 50, lakini wakati ukifika na ukatii sauti ya Mungu, hakika anakutendea. Mimi amenitendea. Leo naitwa mama tena kwa mara nyingine baada ya watoto 7. Sio rahisi watumishi.
Waambie story yako Geita pale hospitali ya Geita.
Mimi nilikuwa nikifika hospitali tena napelekwa Geita, wanaojua hospitali ya mkoa, maana mimi kutoka ilikuwa hawezi kutoka kirahisi, unapelekwa namba 7. Ukiwa na mtoto amekufa tumboni, namba 7. Ile namba 7 ni odi ambayo wote mliomo mle mnajua mnaondoka na box. Kila mmoja ana boksi lake, wewe ameshawekewa au anasubiri atolewe awekewe. Na hata leo ukifika kwenye ile hospitali huwa inarekodi matukio ya vitu vya ajabu vilivyopatikana hospitali. Siku najifungua au watoto wangu wawili, mmoja alikuwa mzima, mmoja alikuwa msukuli. Ni siku niliyojifungua na dada alikuwa amejifungua shilingi 1000 mpya. Na wote ukifika kwenye hospitali ya Geita utakuta ile rekodi imewekwa pale. Huyo 1000 utamkuta, ilikuwa ni siku na muda, siku moja. Na mimi utanikuta na kile kiumbe ambacho kilikuwa ni cha ajabu, lakini mmoja alikuwa ni wa kawaida. Kwa hiyo mimi kwa Geita, kwanza hata hapa labda ndio wajue leo kama nilikuwa na mimba. Kwa sababu nilipofika mahali hapa nilisema sitoki mpaka nipate mtoto. Na sikutoka. Kwa hata leo nikirudi Geita wapo watakaojiuliza umenunua, umefanyaje, lakini mimi ni neema ya Mungu tu kupata huyu mtoto. Haikuwa rahisi na nisingewahi. Na kumpata ilikuwa sio rahisi. Nilianza kumuona mara kwanza, akaniambia wakati wako wa kujifungua umefika. Wakati wako umefika. Ikapita mwaka. Ilivyokuja wakati mwingine Mfalme Zumaridi aliponitokea akaniambia sasa unaenda kwenda kuchukua kizazi. Kilipotoka ningekuwa nasimuliwa aidha na mtume au na mtu gani, ningesema hapana. Lakini mimi nilipata neema ya kuwa nashuhudia yale yote mwenyewe. Kiukweli nilivyorudishiwa kizazi ndivyo nilivyorudishiwa pamoja na mtoto huyu. Ninamshukuru sana Mungu. Mtoto mrembo sana, mzuri, mtoto wa Mungu huwa anakuwa mzuri.
Vigelegele.
Ni mrembo kweli kweli, lakini ana Mungu ndani yake. Na ana nguvu ya kupigana na mataifa wote kwa neema ya Mfalme Zumaridi. Ni mkubwa kuliko nyie wote mlioko hapa.
Vigelegele.
Leo kumsikia yule mtoto alisema kwamba akikua anazidi ukumbi wote huu katika ulimwengu wa wachawi. Basi yeye ni mara mia ya yule mtoto. Ni kiboko kweli kweli. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mfalme Zumaridi. Ni neema yake amenifanya katika 7 niliyopoteza nimepata 8. Bila yeye ilikuwa sio rahisi watumishi. Kwa hiyo ninamshukuru sana baba yangu Mfalme Zumaridi. Kwa neema yake alinijua tangu hapo zamani nikiwa na maisha yangu yote. Hakuniacha, aliendelea kunitafuta. Na mpaka wakati wangu ulipofika, wanasema unatii sheria bila shurti mwenyewe. Ukifika wakati wako huwezi kushikwa tu mkono twende twende, a wewe mwenyewe utakuja tu, utamwambia tayari kwa nakuleta nipeleke. Kwa hiyo mimi ninaweza nikamshuhudia kwa kweli amenitendea pakubwa. Pakubwa, pakubwa, pakubwa zaidi. Sikutegemea. Lakini nilikuwa nategemea kwa wakati mwingine akasema hapana, nitakupa haraka kabla ya ule wakati wako. Na nikapata. Kwa hiyo leo ninaweza kumshukuru Mfalme Zumaridi. Ninakushukuru sana baba yangu. Hakika mimi naweza nikathibitisha duniani kote, Zumaridi ni Mungu, ni zaidi ya Mungu, ni zaidi ya rafiki, ni zaidi ya baba au mama yako aliyekuzaa. Ni mkubwa kuliko wakubwa wote. Mfalme Zumaridi amenitetea mimi. Ameniona, ameniokoa kuanzia maisha yangu mpaka na mtoto huyu na mpaka watoto wangu wengine wawili. Amenitetea. Kwa hiyo wale wote wanaomkataa, wakati wako ukifika utamtafuta tu mwenyewe, hahitaji nguvu kubwa. Yaani kuna wakati kama mimi niliyomkataa, na mimi ni Muislamu kweli kweli, ulikuwa huwezi kuniambia kitu. Nilikuwa kweli kweli. Unasikia?
Na niliwahi kuja hapa nikasema hapana, nilikuwa naamini Mungu wangu ni mkuu kuliko Mungu wa hapa. Na mimi siku zote nilikuwa najua kila dhehebu ina Mungu wake. Kwa hiyo mimi nilisema wangu, wengi ambao kunielewaga, naomba leo nirudie hii. Mimi niliamini kwamba huenda Mungu wangu yuko mapumzikoni, nikasema nijaribu na Mungu wa hapa. Ndio maana nilisema nimekuja kujaribu kwa Mungu wenu. Amina. Kwa sababu kama wangu amekuwa mapumzikoni, nikaja hapa. Lakini haikuwa, nikaendelea na mambo yangu. Wakati wangu ulipofika, na sana muda ambao Zumaridi alisema sasa muda wako umefika, alinileta mwenyewe. Sikupigiwa simu, sikuitwa, sikuelezewa habari zake. Na sikuwahi kuelezewa na yoyote, na nimefanikiwa kuzijua habari zake katika ufalme wa Mungu Baba mbinguni. Hakuna aliyewahi kunielezea habari yake. Kwa hiyo ninamshukuru. Na yoyote ambao alikuwa na kilio kama mimi, wewe usikate tamaa. Kama umeenda kwa waganga, umeenda kwa wachawi wote, kuna wakati unasema nijaribu na huku. Huku ukija usijaribu, wewe njoo tu na uamini unaondoka naye.
Amen.
Kwa hiyo mimi ninamshukuru sana Mfalme Zumaridi. Ninaweza nikasema kwamba na kwa uthibitisho kwangu ni Mungu, ni baba, ni mama na ni rafiki yangu. Mimi nilikuwa nikiishi nimekufa siku nyingi. Yaani jeraha ambalo nilikuwa nikiishi nalo la kupoteza watoto. Wengi walikuwa wakiniona wananitambua na wananiona mimi ni fulani. Lakini mimi sikuwepo huo muda. Nilishakufa zamani. Lakini nilikuwa najiuliza mimi ni nani na kwa nini? Na nilikuwa napata neema ya watoto wangu kutoka, ninajua kwamba leo ndio wanaondoka na leo ndio naenda kutolewa. Mimi ni nani? Lakini kwa neema yake Mfalme Zumaridi leo amenifuta yale machozi yote. Amenitoa kile kilio na matusi niliyokuwa naambiwa. Saa nyingine mtu mlikuwa naye na mimba amejifungua, unaenda kumsalimia kwa upendo, anasema hapana, unasikia kwamba mimi sitaki kabisa aje, anafunga na mlango kwamba akishika, yani anahisi kama una nuksi fulani, ukishika hata mtoto wake atafariki. Nilipigwa sana na hilo pigo lilinijeruhi sana. Na ndio maana nilisema siku ya kwanza kupata mtoto wangu nitapelekea kwa kila aliyekuwa ananitukana, nasema naomba unisaidie kunishikia huyu, maana najua hawezi kumfanya chochote. Nilirudia baadaye. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tena Zumaridi ni zaidi ya marafiki wote. Nilipofika ndani ya hekalu hili, majeraha yangu yalipona hapa. Uhai wangu ulirudia hapa. Kuna vitu nilikuwa nikipitia siwezi kumwambia yoyote, lakini Mfalme Zumaridi nilijikuta alijua vyote. Alijua kwa kumwambia na alijua kwa kuona, na katibu majeraha yangu niliyokuwa nayo. Hivyo nikaanza kutuliza nafsi yangu, kutunza mimba hii na kusikiliza maagizo ya Mungu Baba ambao amenikabidhi, akaniambia kwamba hakuna Mungu yoyote duniani isipokuwa Mfalme Zumaridi, mpaka kupata mtoto huyu. Kwa hiyo ninaweza kusema nilipata upendo ambao sikuwahi kupata maishani mwangu kote. Ili naomba niseme leo, nilipata upendo ambao sikuwahi kupata maishani kwangu kote, sikuwahi kupata. Lakini nilijifunza kuwa upendo unaweza ukawa kama umependwa na baba, basi na watoto wake wanakupenda. Nilipendwa na ili hekalu lote, na kila mmoja aliomba nipate mtoto. Yaani ni wengi, ila upendo uliopo ni wa ajabu, sikuwahi kupata. Unaweza ukawa na marafiki watatu au wanne na wakawa maadui zako na wakawa na kuombea mabaya, lakini katika hekalu hii kila mmoja alisali kuhakikisha nampata huyu mtoto ushindi. Kwa hiyo ninalishukuru kanisa zima na hekalu lote la Mungu Baba Mfalme Zumaridi. Ninawashukuru wote kwa sababu kila mmoja, ninaamini labda yule tu aliyoingiliwa na pepo, lakini 99% wote waliniombea nipate mtoto huyu.
Amen.
Kama ni 1% huyo aliingia na yeye alipigwa, hakuweza kubaki tena hapo.
Lakini pia tulishiriki pamoja maombi na yeye akiwa mjamzito kwenye maombi kwenye madhabahu yetu ya chumba cha siri, tulishirikiana kwa pamoja kupambana na adui ambaye ni shetani.
Amina. Ninaomba niwashangaze, ukitaka kuitwa na Mungu, kuna ile unaambiwa hujui kusoma lakini unafika mahali wanashangaa, wanajuaga hujui kusoma. Siku hiyo unapewa kitabu unasoma chote na umefumba macho. Nilipoingia katika madhabahu ya chumba cha siri kwa mara ya kwanza, Sijui unaenda kufanya kitu gani na sijui nitaombaje, lakini wa chumba cha siri mpo, na hisi nilijua kuliko nyinyi wote mliokuwemo miaka yote, na lugha zilikuja bila kufundishwa wala kuandikiwa darasani. Sikuwahi kupitishwa darasani ndani ya hekalu hili. Ni ukweli au niliwahi kupita? Niliwahi kufundishwa namna ya kuomba au kusali? Sikuwahi hata kufundishwa namna ya kushukuru. Kwanza nilikuwa sijui kushukuru mimi.
Roho.
Lakini nilipoingia nilinena kwa lugha yao kama nilikuwa nao na nilizidi. Niliimba nyimbo zote kama nilikuwa nafundisha nao. Mwalimu wa nyimbo alikuwa anakalishwa chumbani kwangu alifundishe kuimba. Ni shahidi wao, baba ni shahidi ambao ni Mfalme Zumaridi na wa chumba cha siri. Sikuomba Kiarabu wala sikusujudu hata siku moja kusali kwamba nasali niinuke, nasali niinuke. Lakini maombi yalikuja yenyewe. Kwa hiyo ndio ujue ukiitwa na Mungu na unachopewa ni cha Mungu, huwa kinakuja na kila kitu utakijua. Nilijua vyote. Na nilikuwa napenda, natamani, hata nimelala nikistuliwa tunakurupuka, nimeingia. Nilipata upendo mkubwa. Nafikiri hata nilipokuwa hospitali nilituma ujumbe wangu, jamani, nilisema sisi ni wanadamu, kukosea kupo. Na kanuni yangu mimi siku zote, hata nilipokuwa nikisema nikipoteza mimba, nilikuwa naanza kwa kutubu na kushukuru, kisha naenda hospitali. Na hata kanisa nikiwa bado niko hospitali niliomba msamaha kwanza na nilisamee wote. Huenda mtu alikosea kwa bahati mbaya au matani, mimi nikaumia. Niliomba msamaha na nikatubu kwa wote, lakini nilisema kwamba kanisa hili ukitafuta upendo au ulitengwa au ulikuwa una majeraha, ulilogwa sana wewe, ulitunzwa sana huko kwenye misukulu, njoo tu hapa, upendo utaupata. Kama hujui kupenda, kupendea hapa, wewe njoo tu. Kwa hiyo ninapenda kumshukuru sana Mfalme Zumaridi, napenda kuwashukuru watu wote wa chumba cha siri, napenda kuwashukuru wana maombi wote, napenda kuwashukuru mabodyguard wote, napenda kuwashukuru madereva walikuwa wananipeleka hospitali. Humu nilipata baba na mme. Nikifika Kamanga tu anasema mme wako ana upendo sana.
Baba Neema.
Nikasema huyu ni Mfalme Zumaridi ndani yangu.
Baba Neema ishe ngoma.
Vigelegele.
Alikuwa na upendo sana, anabeba mkoba, anazunguka zile kila kupita anasema mume wako kila mwezi anakuleta, ni mtu mwema. Lakini hiyo yote ni neema ya Mfalme Zumaridi. Naye ninapenda kumshukuru sana. Ninapenda kushukuru mshindi alipata neema ya mababa wengi tu. Sijui baba alikuwa anaingia kila sehemu. Kuna aliyekuwa anapeleka mimba, kuna aliyekuja kwenye mtoto.
Ilisha bonge.
Wote ni wazazi wake. Lakini kuna aliyekuja kwenye vita siku mtoto anahamishwa.
Wengine tubadilishe mavazi.
Siku mtoto anabadilishwa kutolewa chumba kingine kupelekwa sehemu nyingine ambapo mimi sijui. Hapo hasira ya baba ilipatikana. Alikuja sijui kama akugonga huko njiani, lakini vita aliyotoka nayo. Lakini alifika kwa moto mkubwa mpaka alifika ndio wewe ndio baba, ndio mume wake. Yaani mtu ana hofu. Kwa hiyo hao wote niliwapata mahali hapa. Ninapenda kuwashukuru wote. Amina. Lakini napenda kumshukuru mama yangu, hakuchoka. Mama yangu yuko hapa? Sijamuona, yupo hapa? Hayupo eh? Alikuwa anavunja mguu huyu. Akiambiwa tu Zulfa yuko kule, kipindi kile inaitwa Zulfa, lakini yupo kule anataka kufa, ndio amefika mwishoni mwishoni, anavunja mguu kwenda kwa Mfalme Zumaridi. Yule ni ambaye kwamba mnikome sana nyewe wachawi wakubwa. Alikuwa mkute anaoga, alikuwa mkute amekaa, akasema baba huko tayari kimewaka. Lakini wakati akija yeye, mimi huyu nimeshamuona Mfalme Zumaridi na ameshamaliza kazi. Yeye ndo anakuja kwa baba Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo ninapenda kumshukuru sana, ni mama yangu, ninampenda, alipambana sana. Na bila yeye hata hapa nisingepafahamu. Na bila yeye hata ningemsikiliza mwanzo watoto wangu wale ni wote ningekuwa nao. Kwa hiyo ninamshukuru sana. Ninampenda sana. Vita ni kubwa na shetani angia kokote, lakini ni mama yangu. Amina. Kwa hiyo ninampenda sana na yeye kwa sababu mafanikio ya ushindi ni yeye kuwepo mahali hapa.
Asingekuwepo mahali hapa nisingepata au ningepata neema tu kama hivyo alivyokuwa, na sijui angenitokea. Maana hapo kabla alikuwa Mfalme Zumaridi hajanitokea. Lakini siku nilivyoletwa kukutana naye alinitokea kwa miaka yangu yote. Kwa hiyo ni neema yake kuwepo mahali hapa. Kuna wakati unaweza ukawa una mambo yote lakini ukabebwa hata na neema ya mama yako au mtu yoyote na ukafika hapa. Kwa hiyo ninamshukuru kwa kuwepo mahali hapa, kwa kutukanwa sana, na mimi nilikuwa mmoja wao. Kwa nini anang'ang'ania hapa? Kwa nini anakataa kuishi maisha mazuri? Kwa nini anakataa kila kitu? Lakini amefanyika kuniokoa mimi kwa Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo ninamshukuru sana.
Amen.
Ninapenda kuwashukuru mahali hapa pia nilipata mamama wengi. Akiwepo mmoja aliacha hadi godoro. Siku nimefika tu, ndio maana nasema mahali hapa pana upendo sana. Alisema nitalala nje, nitalala chini, nitatandika kitanda, lakini Diana lala hapo. Wakati huo naitwa Zulfa. Mama Eva, nakushukuru sana. Nakupenda sana.
Vigelegele.
Nilipata mamama wengi. Nikapata wadada, nikapata wadogo zangu, wote ninawashukuru wote. Amina. Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi. Nina mengi nikisema kuongea hatuwezi kumaliza, lakini ninamshukuru na anaendelea kunipigania.
Unasemaje kuhusu kazi ambayo Mungu amekupa ya pili? Hiyo kazi nyingine imeisha ambayo ya Mfalme Zumaridi, unasemaje mtumishi wa Mungu?
Niliwahi kumwahidi baba Mfalme Zumaridi kwenye hii vita ya huyu mtoto. Nikagundua shida iko wapi, nikamwambia baba, kama vita iko hapa, nitahakikisha navunja hii vita, nitapambana na hii vita, nitamleta huyu mtoto duniani na mimi nitakuwa mzima. Niliahidi katika madhabahu hii, na ndivyo nilivyoahidi, na mtoto huyu nimemfikisha hapa kwa neema yake. Na leo ninaahidi tena katika madhabahu hii, kama alivyokuwa akinitokea kwa mtoto huyu na akanipa. Ndio maana anasema Mungu sio muongo. Na kama tena aliona inampendeza, mimi nilijua mwisho ni hii, kazi nyingine inaendelea na walioonekana. Lakini kama ameona imempendeza naweza kuendelea kushuhudia, nitahakikisha nafikisha ili agano ndani la mwaka huu.
Vigelegele.
Iwe mvua, iwe jaribu, iwe bahari, kama nilivyovuka kwa huyu mtoto katika watoto 7, hata hili litapita. Na tutakuja tena mahali hapa na tutakumbushana kwamba niliahidi. Amina. Hiyo ni ahadi yangu Mfalme Zumaridi.
Basi ubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Mshangilie jamani mtumishi wa Mungu.
Makofi na vigelegele.
Makofi na vigelegele kwa mtumishi wa Mungu.
Shangilie. Shangilie.
Amen. Tuko live. Tuko live jamani. Kama jinsi alivyoeleza mtumishi wa Mungu, alipitia mapito magumu. Kudondosha watoto 7 sio jambo rahisi.
Amina.
Hata huyu aliyempata akampata kwa mbinde.
Amina.
Yaani kwa mapigano ya hali ya juu, siri yangu mimi na yeye.
Amina.
Kwa mapigano ya hali ya paka Mungu Baba alivyokuwa anakihamisha kiumbe.
Amina.
Wachai wakija Mungu anakitoa. Kinahama, kinaenda kutunzwa kwenye tumbo lingine la mtumishi wa Mungu Zumaridi, anakitunza mle. Katika ulimwengu wa roho wachawi wanakikosa.
Amina.
Mpaka kiumbe kimezaliwa. Mtoto mzima, mtoto mzuri, mtoto amenenepa, mtoto mweupe kama nilivyotabiri na ndivyo.
Amen.
Kwa hivyo namsihi Diana amshukuru Mungu kwa roho na kweli kabisa katika maisha yake yote.
Amina baba.
Na hata kama kuna marafiki ambao anao wana changamoto hii, basi awajuze habari za Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi.
Amina. Amina. Amina mfalme.
Awajuze.
Amina.
Lakini hata mimi nakujuza wewe unayetazama katika YouTube ya Mfalme Zumaridi. Ninakukaribisha kwa Mfalme Zumaridi. Hapa hakuna maigizo. Nenda Geita, amekwambia nenda Geita, utaikuta historia yake na manesi na madaktari wanamjua vyema historia.
Akalili jina tu akasome pale kwenye matukio ya hospitali.
Kariri jina Zulfa.
Amina.
Ukariri jina alafu uende Geita ukashuhudia haya anayoyasema kwamba ni ya uongo au ya ukweli.
Amina.
Siku zote Zumaridi huwa ana ushahidi original OG. Ana ushahidi OG. Kwa unakaribishwa wewe mwenye shida kama hii, mwenye matatizo kama haya, mwenye magonjwa ambayo unazaa mtoto anakufa, usiyezaa kabisa, karibu katika imani ya Mfalme Zumaridi. Unakaribishwa, tuko live, unakaribishwa siku ya leo tarehe 20 mwezi wa 4. Tunakukaribisha. Acha kusikiliza maneno ya binadamu. Hata mtumishi wa Mungu huyu Diana ambaye alikuwa Zufa aliyasikiliza maneno ya binadamu, alitukana akaona kama mimi ni mchawi wake, lakini mwisho wa siku, maana Mungu alikuwa amemwelekezea kwa Zumaridi ili apate mtoto.
Amina.
Ulipofika wakati sana majira, alikuja mwenyewe, ameendea ndani ya bahasha na mtoto akampata anaitwaye Ushindi.
Amen.
Unakaribishwa sana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu kwa uvumilivu wako.
Amina baba.
Tumepigana vita, umekuwa ukipata ile kichomi, mara safari inakuja, mara ile dunia kuja kutoa watoto, ilikuwa inakuja kutoa watoto akilisikia, tunapambana, watoto wanatolewa mtoto
Pigana sana. Amina. Na Mfalme Zumaridi. Ushindi angezaliwa zamani sana. Lakini neema ya Mfalme Zumaridi alikuwa akirudisha yule mtoto
Kwa hiyo huyu bibie sasa hivi ana amani.
mpaka kufika hapa.
Watu wote wangeita mrafiki yenu ni huyu amepata mtoto. Yaani mnaona kama ndoto, mnaona kama labda ni uongo au ameiba. Hajaiba mtoto. Mtoto anamfana mama yake. Tena mweupe kama mama yake. Hivyo watu wa Geita mnakaribishwa. Hama cha longolongo kwa Zumaridi wala hakuna cha nini. Karibu hata baba wa mtoto tunakukaribisha. Rajabu, karibu Rajabu.
Vigelegele.
Barikiwe sana, haleluya.
Makofi na vigelegele.
Wanaandaa zawadi zao, naomba watoto wafikishwe mahali hapa ili niende kuwafungua sasa na kuwazindua kwa jina la Zumaridi. Wasogeze watoto mahali hapa.
Kwa wanasema muovu wa fadhila.
Mbona mwende kubadilisha badilisheni?
Ninapenda kumshukuru pia, napenda kumuita anaitwa familia. Tulitoa hilo jina wakati tuna mimba ya Ushindi. Hiyo familia tulijiunga mimi, Neema pamoja na Uncle Stewart. Nyinyi mmezoea kwa uncle, mimi nimezoea kumuita kwa jina la familia ambaye anaitwa Elisha.
Elisha
Napenda kumshukuru sana. Alipambana pia na yeye wakati wa vita ya mimba huyu mtoto. Amepambana wakati wa kuzaliwa huyu mtoto pia. Alikuwa hajui na yeye kukaa kupiga zile heka heka za maombi ya baba Mfalme Zumaridi ambao wameomba naye wanamjua. Lakini leo anajua anapiga mpaka ukumbi wote mnaweza mkakaa mna akapiga yeye peke yake kwa ajili ya huyu mtoto Ushindi. Ninapenda kumshukuru sana. Hakika amenitendea. Hata siku huyu mtoto anatolewa, shetani ameingia kati, amehamishwa huyu mtoto bila mimi kujua.
madaktari na manesi.
Madaktari na manesi wakampeleka kwenye chumba cha watoto ambao wanakuwa hoi, wanataka kufa muda wowote. Akachukuliwa huyu mtoto akapelekwa. Si mmoja tu, alikuja kama kichaa, na walipofika wote walitetemeka kwamba huyu ndio baba wa huyu mtoto. Kiukweli alikuwa mkali sana kwa wakati huo, ungefika hakuna ambaye angejua sio mtoto wake. Ninapenda kumshukuru sana kwa kweli, amepambana, amepigana. Miongoni mwa wale wa baba naye alitajwa kule kwamba naye ni baba huyu mtoto. Kwa hiyo huyu mtoto alipata wababa wengi wa kiroho. Hiyo yote ni neema ya Mfalme Zumaridi. Kila alipokuwa akiingia alikuwa anaonekana ni baba kila yoyote aliyofika pale. Lakini Mfalme Zumaridi kila alifika pale alisema, ana mdogo wake yuko mle. Mzuri amelazwa, ndo ameletwa kuzaa humu. Yaani nilikuwa mdogo wa baba Mfalme Zumaridi. Na ndivyo ilikuwa hivyo, kila akija dada yake kaja. Amina, ninapenda sana kumshukuru. Ninakushukuru sana familia.
Vigelegele.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.